Habari gani mwanamichezo, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, hii hapa ni moja kati ya content ambayo nimekuletea ili uweze kujua ni nini kinachoendelea juu ya tetesi za usajili ambazo kwa sasa zimetikisa katika vichwa vya habari tofauti tofauti huko katika mitandao ya kijamii. Bana, kuna moja kati ya story ambayo kwa sasa inazidi kutrend sana na baadhi ya maafisa habari wa vilabu wameshakwisha kuitolea ufafanuzi. Bana, tulimsikia katika interview ambayo alifanya afisa habari wa Young Africans, tunamzungumzia Ali Kamwe, aliweza kuzungumza juu ya tetesi za Chama kusajiliwa katika klabu ya Simba kutoka katika klabu ya Simba kuja katika klabu ya Yanga. Bana, tukikumbuka hiyo interviews ambayo ilikuwa inazungumziwa sana juu ya hiyo interview, aliweza kusema kwamba tayari Chama kashamalizana na Young Africans, kilichobaki ni Simba kumpa barua ambayo tayari ya kumalizana nao ili aweze kutambulishwa katika kikosi cha Young Africans ambacho kinataka kwenda kukita kambi huko Russia. Bana, mambo yamekuwa mengi sana na mimi nikasema siwezi kukaa kimya, nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kujili na nini kinachoendelea juu ya tetesi hizi ambazo kwa sasa zimehappen sana na kutrend katika mitandao ya kijamii. Bana, Chama sasa rasmi katika viwanja vya Vic Town, inatajwa kwamba katika kambi ambayo Yanga wataweza kwenda kuifanya huko Russia, Clatous Chota Chama atakuwa miongoni mwao pia, kwa sababu tayari kashamaliza kumwaga wino katika klabu hiyo, na tumeona baadhi ya viongozi wa Young Africans wamekuwa wakiposti picha ya Chama. Moja kwa moja tunajua kwamba huyu mwamba tayari kashamalizana na hawa mabosi wa Young Africans. Na pia jana tumeona katika ile safari ya kwenda Morogoro, katika ile mechi ya hisani ya Kibwana na Jobu, pia tumeona Chris Dube akiwa sambamba na Engineer Hersi Said, na waandishi wa habari walivyotaka kuzungumza naye, alisema kwamba Engineer Hersi ndo bosi wake. Kwa hiyo hayo majibu yanatudhihirishia kabisa kwamba Prince Dube naye pia atakuwa ameshakwisha kumalizana na viongozi wa Young Africans katika kuhakikisha anakiunganisha kikosi ambacho kitakwenda kuweka kambi huko Russia. Kwa hiyo hapa tunakuja kujua kwamba Clatous Chota Chama na Prince Dube tayari watakuwa miongoni mwa wachezaji ambao tayari wapo katika miongoni mwa list ambayo ya wachezaji wanaotakiwa katika kikosi cha Young Africans. Bana, maoni yako yako wapi? Hakikisha kwamba una drop maoni yako hapo katika comment section, mimi nitakuja kupita nayo. Lakini kwa wewe mwanafamilia wa Young Fans Media, hakikisha kwamba kwa wewe ambaye huja subscribe, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare. Utakuwa umetisha kinoma noma. Tuamini kwamba sisi ndo wale ambao tunakuletea habari za uhakika kabisa, habari ambazo zinahusiana na klabu yetu ya Young Africans. Uko sehemu salama ya kujipatia habari ambazo zinaendelea kutrend na kuhappen sana kupitia 255 hapa nchini Tanzania. Ni kuambia kwamba kaa tayari kuona thank you na welcome ambazo zinatarajiwa kutangazwa mwanzoni mwa mwezi ujao. Hii ni Young Africans, tunahakikisha kwamba ubingwa unabaki kwetu. Bana, kwa muda wote ulikuwa nami naitwa Dio katika mitandao ya kijamii yote tunapata kwa jina hilo hilo. Lakini pia usisahau kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, X zamani Twitter, utanipata kwa jina hilo hilo la Dio. Kwa muda wote ulikuwa nami, bye bye.